Mwananchi la leo linaandika maandamano ya Chadema gumzo.
Rabbi. Kipi?
Sasa gumzo kivipi? Umeuliza vizuri sana.
Swali.
Wadau wa siasa wataka yasitishwe, vyama vikae mezani. Warioba akumbusha ya kugomea miswada, Lipumba ahofia machafuko, Mbowe akiweka msimamo. Sasa ziko nukuu mbalimbali.
Tunaziomba.
Ya kwanza ya mzee Warioba, Jaji Warioba
Ndio. Ndio.
Anasemaje?
anasema hivi, hakuna njia ya mashauriano kwa mapambano hamwezi kuleta suluhisho. Bado muda mfupi tunakwenda kwenye uchaguzi, viongozi wetu wanahusika, tuwe tumekubaliana, la sivyo tukienda na mapambano haya tulionayo inaweza kujenga misingi ya vurugu nchini.
Nasimama na Warioba.
Kweli.
Mzee Mbowe anasema hatutarudi nyuma katika kutetea haki katika taifa hili.
Ndio. Sawa.
Kama tunataka kwenda mbele, lazima tuwe jasiri kusimama na kusema ukweli.
Sawa.
Tumeshakaa sana kwenye meza ya mazungumzo, hatuwezi kukaa kimya huku viongozi wetu wanapotea. Yaani hawawezi kukaa kimya huku viongozi wao wanapotea.
Yuko sahihi. Kutetea haki ni jambo zuri.
Freeman Mbowe.
Aikaeli umesahau.
Ndio.
Kaeli, sasa.
Fam
Kuna nukuu ya nani tena mwingine?
Iko nukuu pia ya mzee wetu Profesa Lipumba.
Abraham.
Pumba Professor Abraham,
Abraham,
Ibrahim.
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 Ibrahim, eh?
Ibrahim.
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 Haruna
Haruna
Haruna kaka.
Lipumba.
Ndio. Sasa mzee wetu Haruna Lipumba anasema mimi nina uzoefu wa masuala haya, yalitokea Zanzibar 2001.
Ndio.
Tukienda katika hali hii, tukaenda kwenye maandamano, yeye anasema anavijua vyombo vyetu vya dola vilivyo, tunaweza kujikuta tunaingia kwenye hali ngumu zaidi ya kupoteza wananchi wengi katika nchi yetu. Mambo haya niliyaona.
Asi aliona, alimfika, watu walimvunja mkono. Mzee Lipumba.
Na Zanzibar watu walihama nchi.
Na yeye anasisitiza hapa, anasisitiza kwamba anavijua vyombo vyetu vya dola vilivyo.
Zanzibar zilimiminwa.
Kwani vyombo vyetu vya dola viko?
Sasa yeye katolea kwanza, sikiliza.
Wewe andamana sasa unatuuliza.
Yeye ni mwanasiasa. Kula yake, lala yake, vaa yake
Ni siasa.
Siasa.
ni siasa. Kwa hiyo anaposema ninavijua, kwa ina maana ndio kila uchwawa, akilala akiamka yuko navyo.
Muelewe.
Akienda kulia kushoto yuko navyo. Kavunjwa mkono. Lakini akakumbuka Zanzibar, kilichotokea Zanzibar 2021 wakati wa Mkapa.
Yale kilichotokea poteza watu.
2001.
2021 kumradhi. Mpaka watu na wengine waliondoka.
Hey.
Kwa hiyo hataki turudi kule.
Na mpaka mzee Mkapa aliandika kwenye kitabu chake, moja ya vitu analojutia ni kile
Anajutia ile.
Sasa anajuta marehemu Mzee Mkapa kwenye kitabu.
kilichotokea. Kwenye kitabu.
Shaisha hiyo.
Tutarudisha.
Tutarudisha wale ndugu zetu.
Roho zile zilizokwenda tutazirudisha.
Na leo tunavyozungumza asubuhi hii saa hizi, muda huu. Yaani nitakuwa kama nimekosea mtanisamea, yani hali ya kafu sio kafu ile tena. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu waliopoteza maisha kwa kile leo hii Hawapo, yani kilipo chama wangelikuwa hai wangesema hiki ndo nilichokifia.
Hawapo kafu tena.
Chama hiki.
Yani wale marehemu waliokufa kwa ajili ya nginja nginja.
Wale marehemu
Sijui umenifahamu eh? Ngangali.
Jino kwa jino.
Wale kuna watu wamekufa.
Wakati ule.
Ando anachosema Mwenyezi Mungu akiwarudishia uhai sasa hivi, wakiangalia kafu walioifia,
Watasema je, hii ndio kafu kweli ile tufanye sisi?
Yani kweli kulikuwa na haja ya kufia hicho?
Nyambu, nyambu.
Yani ni kama haipo.
Je, kulikuwa na haja ya kufa kwa sababu hii?
Hiyo.
Sababu wale waliowafia, Lipumba yuko huku, Sefu tushamzika, sijui nani kashaenda Chadema, sijui nani mwingine kashaudi CCM, sijui nani.
Yani imeparaganyika, paraganyika.
Sasa kwa nini tulisababisha sisi tukafa? Maana marehemu anaweza akadai ujue roho zao.
Kafu ikaparaganyika imekuwa ACT sasa
Na pale Zanzibar ukiondoa tu ya umoja ya kitaifa, lakini bado wako wale wale
ambao ni ACT sasa.
Ambao ni
Lakini kwenye madaraka yenyewe wako wenyewe wale wale.
Wale wale.
CCM.
Yani pamoja na kwamba watu walikufa, kafu yenyewe chaka la chakolo imebadilika imekuwa ACT, lakini madarakani wapo nani?
Kwa cha msingi CCM ya umoja wa kitaifa.
Wameunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Wangapi wako kwenye umoja wa kitaifa wa hesabu?
Makamu wa kwanza wa rais si wana mawaziri pia.
Wa kwanza, wa pili.
Wana mawaziri, waziri wa biashara,
Nchi anaongoza nani?
Yaani Zembwela anachokisema serikali kuu iliyoko madarakani, serikali ya umoja wa kimataifa kabisa.
waziri lakini sio inaongoza, ndio maana inaitwa serikali. Tusipotee, haitwi serikali ya nani
Sipotei.
Ya umoja nimesema
Serikali ya umoja wa kitaifa, wa kitaifa.
ni serikali ya umoja wa kitaifa, unajua ambayo inaongozwa na vyama viwili.
Tunaelewa. Tunaelewa,
Yes.
Maana
tunaheshimu,
Ambapo
tusipotee hapa
tunakubali.
rais ametoka
tukasema
Vyama gani?
CCM,
Umemwelewa Ando?
rais anatoka CCM,
ametoka CCM,
Ndio.
makamu wa kwanza wa rais
wa kwanza rais
Anatoka?
anatoka ACT.
ACT.
Sasa sio kafu.
Ndio anasema tusipotee kwamba yani Zanzibar inaongozwa na vyama
Hatupotei. Serikali viwili, lakini kafu haimo.
Viwili.
Ndio CAF tunazungumza kwamba haipo. Na
Haipo.
Huko naungana na wewe.
nilifikiri kwamba yani
Nakataa hiyo. Vyama ni viwili. Lakini kile walichofia wale ndugu zetu kipo madarakani.
Ndio hiyo tunazungumza wakati ule.
Kwa hiyo cha msingi hapo ni kurudi na mzee Warioba.
Na ndio maana mzee Lipumba hapa anasisitiza, anasisitiza, anasema ana uzoefu wa masuala haya yaliyotokea Zanzibar 2001.
Yes. Ndio. Ndio.
Anasema tukienda katika hali hii kwenye maandamano na vyombo vyetu hivi vya dola anavijua. Of course kwa nchi zilizoendelea wenzetu vyombo vya zilizoendelea vyombo vya dola wanamlinda raia kwa sababu wao ni kazi yao ni usalama wa mali na raia.
Wanamlinda raia. Wanafanya shughuli kulinda raia na
Sasa wewe unafahamu Afrika.
Afrika.
Alichokisema mzee Warioba, kama ukiangalia nukuu yake ya kwanza, anauliza kweli halijafika.
Ndio. Hivi anauliza hivi hakuna njia ya mashauriano?
Umeona sasa eh?
Amejibu hapo kaka yetu Mbowe, washakaa sana mezani.
Mbowe anasema mshakaa sana
Mezani.
Mezani.
mezani, alafu watu wao hawezi huku viongozi wao wanapotea.
Lakini hapa tena nilimsikia mzee Warioba akizungumza kwa kirefu kwenye hili. Hapa kufikia hapa kuna maneno aliongea nyuma. Alisema alifanya reference ya wakati ule wanafanya mchakato wa katiba mpya. Hapa katikati hapa. Kwa sababu Chadema nao hii akati ya mwisho Chadema nao walitaka kuandamana. Lakini sasa ule mchakato ulihusisha wadau wengi akiwemo yeye mwenyewe na watu wengine. Sasa akaona hapo hawa wakifanya maandamano hawa hii shughuli itafanya nini?
Taharibika.
Itaharibika hii. Akapambana yeye akawaita. Akakaa nao. Mbowe na Mnyika na kadhalika. Wakaongea, aliongea jana. Lakini mwisho wa siku wakasimamia msimamo wao
Ule.
Ule
na wakafanya nini?
Ule ule.
kaandamana.
Kwa mchakato ukafanya nini?
Matokeo yake karibu
Ukanajisika. Sasa anaona yale yanafanya nini?
yale yale.
Kwa sababu uzoefu unamuonyesha kwamba mara nyingi wakifanya hivi kila kitu kinakwenda kuborongoka. Inakwenda kuharibika kwa sababu inakuwa sasa ni vita nyingine tena. Inahamisha mada, inahama, inakuwa vita ya maandamano.
Inakuja
Shughuli yote ya msingi mlichokuwa kukifanya kile kinakuwa kimefanyika, kimepoteza mantiki.
ndio.
Ndio hoja ya yule mzee. Ndio maana kwa jamani, kwani hakuna njia nyingine tukae chini tuongee?
Warioba.
Ndio hoja yake.
Kabisa. Suluhu. Yote kwa yote Zembwela, sisi kama Tanzania, kama jina letu linavyosema, sisi ni kisiwa cha amani. All we need is peace.
Unaweza kuwa unahitaji hiyo afu wengine hawataki Musa.
Bas.
So yani peace yako wewe,
Unataka wewe.
Kuna mtu asiyetaka amani?
peace yako wewe sio peace ya Mbowe.
Unaweza kuwa wewe pisi yako wewe sijumlishe watu. Kuna watu
Kwa hiyo Zembwela hutaki peace?
mbona wananiweka mimi?
Wewe umemuelewa Zembwela, lakini wewe peace wewe umeelewa, umeeleweka peace wewe.
Nimemuelewa vizuri?
Lakini yani tafsiri ya peace haifanani kwa mtu na mtu, na tofautiana.
Kila mtu ana
Kwa mfano Mbowe yeye anaona hali ilivyo sasa hivi hana amani. Anaona hakuna amani. Wakati wewe unaona kuna amani.
Kwa sababu unaenda dukani unanunua nyanya unarudi unaenda huku wewe unaona hiyo amani inakutosha.
Umeona tofauti hiyo? Yeye hana raha, anaona kama atatekwa saa yote.
Katika eneo lake yeye amani hana. Anaona muda wote na mimi naweza wasiojulikana.
Lakini
Sasa wewe wasiojulikana wewe wa nini wewe Musa? Kwa mfano, utaacha kuiona amani. Kwa hiyo kila mtu yani kama anapokuambia Ando, tafsiri ya amani kwako ni nini?
usiseme wasiojulikana mimi wa nini?
Na Chadema wanasema wao mwezi huu Septemba kwao umekuwa ni mwezi wa maombolezo.
Wameanza safari hii kuweka
Alisema jana, anasema Mbowe jana alikuwa anazungumza katika hiyo kongamano, wamechagua wanasema bwana huu mwezi
wameuchagua huu.
kwa maombolezo
wa Septemba ni mwezi wa maombolezo, akiwashukuru Watanzania wote na vyama vyote na taasisi mbalimbali ambao wamekuwa wakilia nao.
Sasa wewe uko upande wa Warioba, Lipumba ama Mbowe?
Mimi siko upande wote, mimi natazama
Mpaka muda huu
kama mtazamaji.
kama mtazamaji nini kinaendelea.
yatakayojiri. Yaani kama vile unaangalia mashindano ya Olympic.
Yaani mimi kusema kweli nimekaa jukwani naangalia kinachoendelea.
Mimi niko na Musa.
Wewe
Wewe
Niko na Musa, mimi sitaki kabisa maandamano kwa namna yoyote. Kwa sababu nyingi tu.
Kabisa.
Nyingi tu.
Kuna tume na yani haya safari hii yalivyokaa, kwa sababu tayari kuna tension kati ya Chadema, makini Chadema peke yao. Sijamwona ACT anazungumza hapa, sijaona CUF na chama kingine chochote. Vingine vyote vimesema hatutaki maandamano. Kwa hiyo Chadema baki wenyewe kwenye game. Labda na sababu zao za msingi, ikiwemo watu wao wengi ndio wanaonekana wamekwenda wamechukuliwa na wengine wamekufa. Kwa hiyo wao polisi kuna kila kiashiria wameweka mguu wao chini. Yani wamekita.
Wamekita.
Hatutaki kitu.
Polisi hawataki.
Hawataki. Na watu hapa kibali na watu washiriki. Na juzi Mnyika aliitwa, na nadhani moja kati ya ajenda za Mnyika ilikuwa ni kuhusu hii, lakini hakwenda. Kwa hiyo inaongeza tension. Boni yake ikachukuliwa, anapewa kapewa kesi. Nafikiri jana imetajwa. Kanyimwa dhamana, sijui itakuwaje, sijajua leo itasoma, sijui lini, lakini tayari unaona kuna tension kati ya polisi na Chadema.
Sasa imkuu chini
Tofauti kabisa na kile mara ya mwisho aliandamana, hakukuwa na tension kati yao na polisi.
na watu waliwapa mpaka ulinzi
Kabisa.
Sasa hii haya safari haina sura ile. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimojawapo ambacho kinanifanya kwamba hii haina tija, itaenda kuumizana, ambapo mwisho wa siku hakuna kitakacho, sioni kabisa suluhisho.
kumuumizana kabisa.
Yaani sana sana kile ambacho nakwenda kutaka kipatiwa majibu kinaenda huenda kikaongeza idadi ya mnasema wahanga, waathirika, kwa maana watu wanaweza wakapigwa risasi, wengine wanaweza wakaumizwa, wengine au ikaleta athari zaidi ya na kusiwe na majibu tena na tena, na hata wale wengine ambao kuwalilia tena, kama tulivyosema, hiyo kesi yao ikafanya nini, ikapotelea.
Waathirika. Na tena.